Bwana, tunaambiwa ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez amesema ushindi ambao timu yao iliupata katika mechi ya kwanza ya kundi A ya mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya AS Vita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ulichangiwa na mbinu mbadala. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe kwenye chaneli yetu, lakini kama bado hujafanya hivyo, hebu gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Sawa, tunaambiwa Simba Sport Club yaanika mbinu walioitumia kuiua AS Vita, na ni kwamba tu ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez amesema ushindi ambao timu yao iliupata katika mechi ya kwanza ya kundi A ya mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ulichangiwa pia na mbinu mbadala. Barbara aliyepiga story na Talent Online TV na kusema kuwa mechi hiyo haikuwa rahisi na kuitaja moja ya mbinu iliyowapa ushindi ni kuwapeleleza vyema wapinzani wao. Kiongozi huyo alisema kwa sasa wao kama Simba wamewekeza sana kwenye kuwasoma na kupeleleza wapinzani wao, na ndiyo kwa sasa na ndiyo kwa kiasi fulani kikubwa kimewafanya wapate ushindi wa bao 1-0 na kukaa kileleni kwenye kundi lao. Anasema mpaka kuna mwenyekiti mmoja wa zamani wa klabu yetu amenipigia simu na kunipongeza akisema, Barbara, hongera, kupata ushindi Kongo si jambo rahisi. Alisema mazingira yalikuwa magumu na haikuwa rahisi, haikuwa kazi rahisi kupata ushindi kama si wao viongozi, benchi la ufundi na wachezaji kupambana kufanya kazi iliyotakiwa kufanyika katika mechi hiyo. Anasema haikuwa rahisi. Unajua, hivi sasa nimewekeza sana kwenye mbinu ya kuwasoma na kuwapeleleza wapinzani, kujua nguvu yao iko wapi na udhaifu wao uko wapi, ili kujua unapambana nao vipi, kuziba mianya ya nguvu yao na kutumia udhaifu wao ili kupata ushindi. Lakini hivi karibuni Simba ilimwongeza Mzimbabwe Calvin Machungwa unasema kwenye benchi la ufundi, ambaye ni mchambuzi wa masuala ya soka aliyekuwa akifanya kazi hiyo katika kikosi cha FC Platinum na chama cha soka nchini Zimbabwe. Mtu huyo ni mtaalamu wa kujua na kuchambua viwango vya wachezaji wa timu pinzani, hivyo klabu ya Simba baada ya mechi kati ya timu hiyo dhidi ya FC Platinum ilimchukua kwa kazi hiyo ya kupeleleza na kujua mfumo, mbinu, nguvu na udhaifu wa timu pinzani. Haya bwana, Barbara Gonzalez huyo ambaye ni ofisa mtendaji mkuu wa Simba ama CEO. Sawa. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe kwenye channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, ni vyema zaidi ukagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia ukatano notification, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka masaa 24 siku 7 za wiki tunakusogezea habari nyingi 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 kutoka hapa Talent Online TV. Lakini bwana, leo kutakuwa na mchezo kule wa, naweza nikasema ni UEFA. Ni kwamba Barcelona kukiwasha na PSG leo, mabingwa ligi ya mabingwa. Ndio ni kwamba ligi ya mabingwa inarejea Jumanne leo, na hii ni hatua ya 16 bora ambapo Barcelona itaialika Paris Saint-Germain. Naam, lakini pia RB Leipzig itaikaribisha RB Leipzig itaikaribisha Liverpool katika dimba la Puskas Arena Budapest, baada ya mamlaka za nchi ya Ujerumani kuweka vikwazo kwa timu za Uingereza. Jumatano FC Porto watakuwa wenyeji wa Juventus pale Estadio do Drago Porto. Katika mechi tatu za mwisho Porto hajawahi kushinda dhidi ya Juventus. Lakini katika mechi ya moja ya mechi ya kibabe Jumatano ni Sevilla anaialika Dortmund. Mara ya mwisho walikutana kwenye Europa League wakatoka sare. Sasa hapa sijui itakuwaje. Bila kusahau Alhamisi pia kuna UEFA Europa League, AC Milan watakuwa wageni wa FK Crvena. Lakini pia pale ni itachezwa pale Belgrade na mambo yatakuwa hivyo. Mechi kali katika ligi ya Europa wiki hii ni Benfica dhidi ya washika mitutu wa London Arsenal. Sawa. Mambo yatakuwa namna hiyo. Bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Sport ni michezo kimataifa. Tushakwambia lazima tukusogezea habari zote. Bwana, kama huja subscribe, Alafu ndo mara ya kwanza kabisa uendekana unapata nafasi ya kupitia channel yetu na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Lakini pia lengo ni kupata taarifa zetu. Sina la ziada.